Welcome to this program called Beginning with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're coming to you, to your home, because we love you.
Rafiki, tunakuja nyumbani kwako kwa sababu tunakupenda.
And I want you to know
Na ninataka ujue
the love of God is so powerful.
upendo wa Mungu una nguvu sana.
It can transform your life.
Inaweza kubadilisha maisha yako.
It doesn't matter how bad situation you're in right now.
Haijalishi upo katika hali mbaya kiasi gani.
I want you to know that God has already planned a good plan for your life.
Ninataka ujue kwamba Mungu tayari amekwisha kupanga mpango mizuri kwa ajili ya maisha yako.
And you need to recognize that.
Na inabidi utambue hilo.
And I said to you, if you don't discover,
Na nimekwambia kama hatutambui,
you have to seek what God has planned for you.
inabidi utafute kile ambacho Mungu amekupangia.
It's a must.
Hiyo ni kitu cha lazima.
Nobody's going to seek it for you.
Hakuna atakaye kutafutia.
That's why God said, seek and you shall find.
Ndio maana Mungu anasema tafuta nawe utapata.
For too long we've been only asking.
Kwa muda mrefu tumekuwa tukitafuta na tunajiuliza.
No, no, asking. We've only been praying.
Kwa muda mrefu tumekuwa tukiomba,
We have not come to the place of seeking.
hatujafika mahali pa kutafuta.
And then after we seek, then we need to bang, we need to knock.
Na tukishatafuta basi inabidi tufunge,
We need to break open the doors.
tuvunje milango iwe wazi.
Amen.
Amen.
So here we are today.
Sasa leo tupo hapa, nataka nikuonyeshe
I want to show you that plan of Satan,
kwamba huo mpango wa shetani
who always wants to block the purpose that God has planned for you.
ambaye mara zote anataka kuharibu yale makusudi ambayo Mungu amekuwekea.
I told you right from the beginning that the Satan is out, has four things he is after.
Toka mwanzo nimekwambia ya kwamba shetani ana mambo manne anayoyafuatilia.
Number one, he's going to speak great words
Cha kwanza, atazungumza maneno makubwa
against the word of God
ambayo yapo kinyume na neno la Mungu,
or against the Most High.
kinyume na Mungu aliye juu.
The second one, he's going to wear out the saints.
Kitu cha pili, atadhoofisha watakatifu,
That means to make people give up on the promises of God.
kuwafanya watu wakate tamaa katika mpango wa Mungu.
And number three is to tell them, look, you prayed and nothing has happened.
Cha tatu ni kukuambia kwamba ona, umeomba sana lakini hamna kinachotokea.
The word time, the time period, the period where God has to answer, he says it's nothing, not happening.
Nyakati anakuambia kwamba angalia, muda unaenda na hamna kinachotokea.
Remember, every promise is a seed.
Kumbuka kila ahadi hiyo ni mbegu, na kila mbegu kwa kila mtu binafsi ina nyakati zake.
And every seed, for everyone individually, has its time. And if we understand there's a time frame in every promise, then we wait for it.
Sasa tukielewa kwamba kuna muda maalum katika kila ahadi, basi tutaisubiria.
There are some promises are just going to happen.
Kuna ahadi zingine zitatokea,
It's just going to take place. But there are big promises which will take time.
lakini ahadi kubwa zitachukua muda,
It's God's going to allow you to be patient.
zitakufanya wewe uwe na uvumilivu.
But the devil will say, no, no, no.
Lakini Ibilisi anasema hapana, Mungu ameshakuacha.
God has left you. Why?
Kwa nini?
Because he's given you his time.
Kwa sababu yeye anakupa nyakati zake.
And he said, oh, God has left you.
Anaona, anasema ona, Mungu amekuacha.
And you decide to give up on the promise of God.
Na wewe sasa unaamua kukata tamaa katika ahadi ya Mungu.
Remember, I'm telling you this.
Kumbuka ninakwambia,
Every word of God, every promise of God will come to pass for those who hold on to it.
kila neno la Mungu na kila ahadi ya Mungu itakuja kutokea kwa wale wanaoishikilia.
If you don't hold on to the promise, don't blame God.
Kama ushikilia ahadi, basi usimlaumu Mungu, jilaumu mwenyewe.
Blame yourself. So Satan wants you to come and tell you, you held and held and nothing has happened.
Kwa hiyo shetani anataka aje akwambie ya kwamba umeshikilia sana na hamna kinachotokea.
Now the fourth one, it says laws.
Sasa la nne anasema sheria.
What God has said, he wants to change it.
Kila ambacho Mungu amesema anataka abadilishe.
He says it's not going to happen.
Anasema hakuna kitakachotokea.
Now the first law I'm going to read to you
Sheria ya kwanza nakwenda kukusomea
is sowing and reaping.
ni kupanda na kuvuna.
This is so important, you need to understand that every word of God is a seed, you've got to sow it.
Hiyo ni ya muhimu sana, inabidi uelewe kwamba neno la Mungu ni mbegu, inabidi upande
And it has a time to be reaped.
na ina wakati wa kuvuna.
Now open your Bibles to the book of Galatians,
Fungua Biblia katika kitabu cha Wagalatia.
chapter 6 and verse 9.
Wagalatia 6,
And verse 9.
Wagalatia 6:9
It says this, and let us not be weary in well-doing,
ambayo inasema, mstari wa 9 unasema, tena tusichoke katika kutenda mema,
for in due season we shall reap if we faint not.
maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Now ask yourself and think of so many other people
Sasa hebu jiulize na uwafikirie watu wengi
who began well in doing so many good things for God.
ambao wanaanza vizuri sana katika kufanya mambo ya Mungu,
They did so many things to help the church of God to grow.
wanafanya vitu vizuri tena vingi katika kukuza kanisa,
And suddenly they've given up.
afu ghafla tu unakuta wamekata tamaa.
He says, let us not be weary in well-doing.
Anasema tena tusichoke katika kutenda mema.
Meaning, Satan is going to make you wear out.
Maana yake shetani atakufanya udhoofike.
I did this for so long, nothing's happening.
Nimefanya hili kwa muda mrefu na hakuna linalotokea.
I've been serving the Lord so long and nothing happening.
Nimekuwa nikimtumikia Mungu kwa muda mrefu, hakuna kinachofanyika.
That is the lie of the devil.
Sasa huo ni uongo wa Ibilisi.
And that's what he wants you to believe.
Ndicho anachotaka wewe uamini.
He makes you forget about there is a time or a season
Atakufanya wewe uamini kwamba, usiamini ya kwamba kuna nyakati na majira
for it, that promise to come to pass.
ili ahadi zitimie.
So he says, for in due season we shall reap if we faint not.
Anasema kwa wakati tutavuna kama hatutachoka.
Remember, you're sowing the seed of the word of God in your heart.
Kumbuka umepanda mbegu ya neno la Mungu moyoni mwako,
You got to protect that seed that is in your heart.
inabidi uilinde hiyo mbegu moyoni mwako,
The things of this world are going to make you give up on the seed.
na vitu vya dunia hii vitakufanya ukate tamaa katika mbegu yako.
But it's up to you whether you're willing to listen to the deceitfulness of riches that is in the world,
Lakini sasa ni juu yako wewe kama utakubali kudanganyika na udanganyifu wa utajiri uliopo duniani hapa,
and that when the time for you to reap the harvest is about to come,
na wakati wako ukifika wa mavuno utakapofika, mavuno yanapofika,
it's about to come, you can see it's going to happen, and the devil blinds your eyes
unaona kabisa mavuno yanakuja, alafu ibilisi anakufunga macho, anakufanya uzimie.
and makes you faint. And this is happening.
Ndicho kinachotokea.
So many people today have fainted.
Watu wengi leo wamezimia roho.
Why?
Kwa nini?
They have no idea that Satan has tried the laws of God
Hawajui ya kwamba shetani amechezea sheria za Mungu na kukufanya wewe uamini
and makes you believe what God said he's not going to bring to pass
kwamba alichokisema Mungu hakitatokea
because of all the problems you've gone through.
kwa sababu ya ahadi zile ambazo umekuwa ukizipitia.
Now look at Ecclesiastes chapter 11 and verse 4.
Sasa angalia katika kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Mhubiri, kumradhi,
No, Mhubiri. Verse 11, chapter 11 and verse 4.
Mhubiri 11
And verse 4.
mstari wa 4.
I'm talking about the laws that Satan tries to change.
Mhubiri 11 mstari wa 4, tunazungumzia kwamba sheria zinakwenda kubadilika.
No, the laws that Satan wants to change.
Sheria ambazo shetani anataka kuzibadilisha.
The first law is the law of sowing and reaping.
Sheria ya kwanza shetani anataka kubadilisha ni sheria ya kupanda na kuvuna.
And I said to you, we should not be wary of doing well-doing.
Nimekwambia tusichoke katika kutenda mema.
I know people who have been supporting the work of God
Ninawajua watu ambao wamekuwa wakisaidia sana kazi ya Mungu,
and planting their seed towards ATN,
wanapanda mbegu zao katika ATN, wanabarikiwa sana mwanzoni, alafu sasa wamekata tamaa, wanasema hamna tena baraka.
and they were blessed in the first, and then now they've given up. They said, no, there's nothing happening. Let me tell you something.
Acha nikwambie,
Do not be weary of well-doing.
usichoke wala usizimie roho katika kutenda mema.
If you've been doing something and committed towards ATN,
Kama umekuwa ukifanya vitu na kujitoa katika kupanda kwenye ATN, umekuwa ukiisaidia ATN, endelea kufanya, kwa sababu kwa nyakati maalum utavuna kama hautazimia roho.
and you are supporting ATN, do it, because in due season you shall reap if you don't give up, if you don't faint. So Satan wants you to faint.
Kwa anachotaka shetani ni wewe uzimie roho, na unapozimia roho
And when you faint, you lose what you kept in your heart.
unapoteza ulichokuwa umekishikilia moyoni, ulichopanda moyoni kinakufa.
So what you've sown in your heart dies. Now in verse Ecclesiastes 11 verse 4,
Hasa katika Mhubiri 11:4
he said, he that observed the wind shall not sow.
inasema, mwenye kuangalia upepo hatapanda,
He that regarded the cloud shall not reap.
naye ayatazamaye mawingu hatavuna.
I want you to understand this.
Nataka uelewe hili.
The devil wants you to look at the wind.
Ibilisi anataka uangalie upepo,
You want to see the wind, and when you look at what you see,
anataka uangalie upepo, na utakapokiona kile unachokiangalia
you will not sow.
basi hapo hupandi.
I give you an example.
Nitakupa mfano.
I traveled yesterday, and when I was traveling,
Jana nimesafiri. Nilipokuwa ninasafiri,
I was going to go to see a plot.
nilikuwa nakwenda kuangalia ardhi.
And when I was going, it was raining heavily.
Nilipokuwa ninakwenda, kulikuwa na mvua kubwa mno.
And so now I said to myself, should I go or should I return?
Sasa nikasema niende nirudi.
And it's raining Nearly half the way.
na mvua ilikuwa inanyesha karibu nusu ya safari.
And I'm saying now, should I turn back and go back?
Sasa nikasema, je, nigeuze ili nirudi?
I'm asking myself.
Ninajiuliza.
Then I said, no.
Halafu nikasema hapana, acha niendelee, acha niendelee.
Let me drive. Let me go. And I'll tell you to know what happened.
Na nakwambia, nataka nikwambia kilichotokea.
Before my eyes, the clouds were so heavy.
Mbele yangu wingu lilikuwa kubwa sana.
Now I'm driving because I told God, I prayed to God, I said, God, I want to go into this plot.
Niko ninaendesha kwa sababu niliomba mbele za Mungu kwamba nataka nikaione hiyo ardhi.
And so I prayed, I believed God.
Kwa hiyo nikamwamini Mungu.
And yes, in the natural, the clouds were all over.
Kwa hali halisi wingu lilikuwa limetanda sana.
But the devil told me, return back.
Ibilisi ananiambia hebu geuza wewe.
So I reached the place.
Ninafika kwenye ile eneo,
I was shocked of my life.
nilishangaa,
There was not even one drop of rain.
hakukuwa hata na tone la mvua mahali kule.
The place was fully dried.
Yaani lile eneo lote lilikuwa liko kavu.
I had to walk in the place. If it was raining, I would get all wet.
Kama ningekuwa kumenyesha ningeloana.
Now you remember, whenever it rains,
Sasa kumbuka kwamba kila panaponyesha mvua lazima majani yanakuwa sana.
the grass grows faster. Now here I am looking at this plot.
Sasa niko hapa nikiangalia hili eneo,
I have to see from one end to the other.
nilikuwa naona mwanzo mmoja hadi mwingine, ilibidi nione,
I have to see. You cannot see because of the grass.
lakini kwa sababu majani ni makubwa huoni.
So I walked through the grass.
Kwa hiyo nikawa napenya kupita kwenye majani,
And then I saw the other side.
halafu ili nikaweza kuona upande wa pili.
Are we together?
Tuko pamoja?
What am I saying?
Nasema nini?
He that observes the wind shall not sow.
Yeye autazamaye upepo hata panda,
He that regardeth the cloud shall not reap.
na yeye atazamaye mawingu hatavuna.
You will not reap at all because you're looking at the outside.
Hutavuna milele kwa sababu wewe unaangalia nje,
You forget there is a law of God.
ukasahau ya kwamba kuna sheria ya Mungu.
I will go with you.
Mimi nitakuwa pamoja nawe,
I will go before you.
nitakutangulia.
This is a law that God said.
Hiyo ni sheria ambayo Mungu amesema.
Now, yes, I went, but I saw the rain.
Ndiyo nimeenda, lakini nikaona mawingu,
I had to use my full flap of the wipers
ilibidi niweke waipa mpaka mwisho,
because of it was rain was so heavy you couldn't see in front.
kwa sababu mvua ilikuwa kubwa, huoni mbele.
And in the natural, I should have returned.
Kwa hali halisi ilibidi nirudi, lakini
But because I trusted God, what I saw I must reap.
kwa sababu nilimwamini Mungu, nilichokiona ilibidi lazima nipande.
No, yes, whatever I sow,
Chochote nilichokiona na nilichokipanda inabidi nivune.
so is panda. I have to reap. So I have to hold on.
Kwa hiyo ilibidi nishikilie.
And when I held on, what happened?
Niliposhikilia, nini kilitokea?
Dry ground.
Ardhi kavu.
How did God do it? I do not know.
Mungu amefanyaje mimi sijui, lakini eneo lilikuwa kavu.
But it was dry ground. As soon as I finished
Na mara tu nilipomaliza kuliangalia lile eneo lote, tunaposema sasa tuondoke, na kuambia kilichotokea pale pale, naingia tu kwenye gari, naligeuza gari ili nianze kuondoka kurudi Dar.
looking at the entire plot, and we said, let's go, I am telling you what happened. Right there, I entered into the car, turned the car around to come back to Dar es Salaam. I want you to know, rain began, and it fell and it fell.
Nataka ujue mvua ikaanza kunyesha, na ilinyesha sana.
Are we together?
Tuko pamoja?
When you observe the wind, you shall not sow.
Unapoutazama upepo hupandi,
He that regarded the cloud shall not reap.
naye autazamaye mawingu hatavuna.
So I'm trying to show you, this is the spiritual law that Satan tries to change,
Nataka nikuonyeshe, hii ni sheria ya Mungu ambayo ametaka, shetani anataka ibadilishe
so that your lives will be affected.
ili maisha yako yapate athari.
Why?
Kwa nini?
Because you only look at outside.
Kwa sababu wewe utaangalia nje.
If you hold on to what God promised,
Ukishikilia kile ambacho Mungu amekuahidi itatokea.
it will take place. So law number one that Satan uses is sowing and reaping.
Sheria ya kwanza shetani anayotumia ni sheria ya kupanda na kuvuna.
Let me just add to this is Matthew chapter 13,
Tuangalie katika Mathayo 13,
verse 24.
Mathayo 13:24.
These are the words of Jesus.
Haya ni maneno ya Yesu.
Another parable put he forth unto them.
Mathayo 13 mstari wa 24 inasema, akawatolea mfano mwingine akisema,
The kingdom of heaven is likened unto a man which sowed good seed in his field.
ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Now look at verse 25.
Mstari wa 25,
But while men slept,
lakini watu walipolala,
his enemy came and sowed tares among the wheat and went his way.
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Are we together here?
Tuko pamoja?
You have to understand that the devil knows how to change spiritual laws.
Inabidi uelewe ya kwamba Ibilisi anajua namna ya kubadilisha sheria za kiungu.
So if you don't know that there is an enemy
Kwa hiyo kama haujui ya kwamba kuna adui na unalala,
and you sleep, the enemy is awake.
adui yuko macho, atakuja, atafanya nini?
And he's going to come in and do what? He will sow tares among the wheat.
Atapanda magugu katika ngano, alafu ataondoka zake.
And he'll go. And so many of us are frustrated because instead of carrying on watching upon the word that God promised,
Kwa hiyo wengi wetu tumechanganyikiwa kwa sababu badala ya kuliangalia neno alilotuahidi Mungu tunalala.
we sleep and say, oh God, I prayed and I know you're going to take care of it.
Tunasema mimi nimeshaomba, najua Mungu utafanya.
No, God says, watch and pray.
Hapana. Mungu anasema kesheni na muombe.
It is so important to understand this secret.
Ni muhimu sana kuelewa siri.
If you don't watch and pray, I'm telling you, Satan is real.
Kama hukeshi na kuomba, nakwambia shetani yuko halisi.
The Bible says here, while men slept,
Biblia inasema wakati watu wakiwa wamelala,
his enemy came and sowed tares
adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
among the weeds and went his way. Verse 26, but when his blade was sprung up,
26. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa,
was brought forth fruit, then also tares also appeared.
yakaonekana na magugu.
So you see so many people today.
Kwa unawaona watu wengi leo, ndiyo kuna matunda,
Yes, there's fruit, but also there's tares.
magugu nayo yapo.
Here are we.
Sisi tuko hapa.
How many people of God who have preached the gospel
Je, watu wa Mungu wangapi ambao wamelihubiri neno
and slept?
na wakalala?
And what has happened?
Nini kimetokea?
Satan put in tares.
Ibilisi analeta magugu,
And he sows it in there.
anapanda,
And then it brings forth also
alafu na yenyewe yanazaa kitu gani?
what? Tares.
Ngano, magugu.
No, no. Magugu. Okay? So it comes together.
Kwa hiyo ngano na magugu vyote vinakuwa kwa pamoja.
And now people don't even know who is a true Christian, who is a true prophet, who is a true apostle.
Sasa watu hata hawajui Mkristo wa kweli ni yupi, nabii wa kweli ni yupi, mtume wa kweli ni yupi.
Why?
Kwa nini?
They see, yes, fruit.
Wanaona matunda, lakini pia wanaona magugu yake.
Yes, but also they see tares. If we don't protect our hearts, if we just sleep and after all, I've served God, I'm so tired, I didn't go and sleep.
Kama hatutunzi mioyo yetu, kama tunasema mimi nimeshamtumikia sana Mungu, acha nikalale,
I've come back from a big crusade or I've come back from a big meeting.
nimetoka kwenye mkutano au kongamano kubwa, acha nilale kidogo.
Let me sleep. The moment you sleep, the guy comes
Unapolala tu, huyu jamaa anakuja
and he sows tares in the midst when you slept.
anapanda magugu katikati ya ngano.
And then when the moment fruit comes from your life, there's also tares that comes out.
Matunda yanapotoka katika maisha yako na magugu yapo yanakwenda sambamba.
May God help us.
Na Mungu atusaidie sana.
Remember, we got to understand the will of God.
Kumbuka, inabidi tuyatambue mapenzi ya Mungu.
Well, I'm going to see you tomorrow.
Tutakwenda kukuona kesho.
May God bless you.
Mungu akubariki.
Prepare your heart.
Andaa moyo wako.
Amen.
Amen.